Hizi pesa za TASAF wakiwezeshwa, wataweza kufanya kazi zao vizuri, wataweza kufuga hata kuku, wataweza kufuga hata nguruwe, na matokeo yake na wao kipato chao kitazidi kuongezeka na nchi yetu tutaweza kuimarisha kuwa katika uchumi huu wa kati. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na ndiyo maana wale ambao tunaona kwamba walikuwepo mwaka jana walikuwa kweli wana sifa ya kuwa walikuwa na sifa kweli ya kuwa kwenye kaya maskini, lakini wamejikwamua sasa hivi wamesogea mbele. Wale tunawatoa tunawasogeza wengine. Kamba hii tunawapa wengine kuwavuta wengine sasa kuwasaidia, sio wanaendelea kuwa wale wale, hapana. Kwa hiyo ni vema tukatende haki huko mtakakokwenda kuhakiki, mkahakiki kwa kutumia mbinu mbalimbali. Kuna mwingine akisikia watu wa TASAF wanakuja kuhakiki wale watu wa kaya masikini, ataenda kwenye kaya ya mtu masikini pale, ameacha nyumba yake pale nzuri, anaenda kwenye kaya ya mtu masikini, atakaa pale na kujifanya yeye ndiyo nyumbani kwake pale. Mkatumie mbinu mbadala, mkajiongeze, intelijensia itumike. Sio unamkuta pale kwenye nyumba yake na wewe unaamini kwamba yuko kwenye nyumba yake. Wengine kama mpo wawili, mwingine azunguke kule, mwingine azunguke kule, aulize. Kama mnamfuata Ziada Juma, basi huyo Ziada Juma wewe uliza kutoka kwenye nyumba ile, eti nyumba ya Ziada Juma hapa iko wapi? Utaona mwingine anakuonyesha ile pale, na huyu huko akitokea mwingine afisa mwingine, nyumba ya Ziada Juma iko wapi? Anakuonyesha yule pale. Lakini Ziada Juma mwenyewe unaenda kumkuta kwenye nyumba ambayo iko ya jirani, na anakuambia mimi hapa ndio nyumbani kwangu, ili kusudi tu aendelee kuwa na sifa na kupata hizi hela za TASAF. Kwa hiyo mkatumie mbinu kuhakikisha kweli tunafanya uhakiki, kwa sababu wewe unaenda kufanya uhakiki leo hii, tukija kugundua kwamba kuna nyumba ambayo inaendelea kupata hela za TASAF na wewe ulipita hapo na hiyo nyumba ipo, tunaanza kwanza na wewe, tutaanza kwanza na wewe. Lakini kama haitoshi, usije ukafikiria kwamba mimi kama mkurugenzi nitashindwa kutambua. Nitapata information kutoka kwa wananchi, kwa sababu wananchi nao kule wanaogopana kumtaja fulani hana sifa za kuingia kuwepo kwenye kaya masikini, mbona yule anapata wakati wasio na uwezo ni wale pale. Kutajana wanaogopa. Mimi nitapeleka na matangazo kule, kila mtendaji atatoa matangazo na nitasimamia hili, nitahakikisha wenye viti wa vijiji wana, sasa hivi tuna uchaguzi jamani. Kwa hiyo viongozi hao tutakutana tu. Wenye viti wa vijiji tutakutana, nyinyi tutaendelea kukutana. Kwa hiyo nitawahoji, je, mbiu ilipigwa kule kwako kuonyesha kwamba watu wasio na sifa ambao wanapokea hela ya TASAF watataja namba yangu ya simu, wananchi waweze kunipigia simu. Sasa nitahoji, je, hii mbiu ilipigwa huko majumbani kwenu? Kwenye kijiji chako ilipigwa hii mbiu? Kwa hiyo mimi wakinipigia simu na nyinyi majina yenu, kwa sababu wote ninao, kila mmoja na atakapokuwa amepangiwa, nitaanza kwanza na wewe. Inakuwaje huyu hapa aendelee kupata hizi hela za TASAF wakati wewe ulifanya uhakiki? Manake sisi ulipata posho tu na ukutufanyia kazi ile inayostahili. Kwa hiyo hela tulizomlipa zile utalipa wewe kutoka kwenye mshahara wako. Nitakukata hela zako wewe za mshahara, zitarudi na nitazikatia risiti, nitazirudisha serikalini, na yule uliyemwacha pale nitamuondoa. Kwa hiyo msiende kuwa na bias. Ni wasii kabisa, kazi hii muende mkaifanye kwa umakini mkubwa sana. Tunahitaji nchi yetu iendelee kusustain na kuongezeka zaidi katika uchumi wa viwanda. Isiwe tu hapa tulipofikia uchumi wa kati, hapana, tuendelee kupanda. Sasa kupanda ni kupitia na hata hivi kwenye miradi hii ya TASAF ambako tunaenda kumwezesha mmoja mmoja wale ambao viwango uwezo wao wa kimaisha upo chini, tuwasogeze na wao wasogee juu, ili kusudi pato la kila mmoja liweze kuongezeka. Ndugu zanguni, nazungumza haya nikiwa na experience nayo na ninawasihi mkayafanye kwa ustadi mkubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wetu, najua mmekuja na approach kubwa sana, mmekuja na mfumo mpya. Mheshimiwa Rais alizungumza hili kwa kusikitishwa sana kwa ripoti iliyomfikia kwa namna watu wanavyopata pesa wale wasiostahili. Tusiendelee kumchosha Mheshimiwa Rais na vitu vingine hivi ambavyo kwa kweli tuna uwezo wa kusimamia. Tumwache Mheshimiwa Rais asimamie miradi mikubwa kwa ajili ya nchi yetu.
Haya mambo mengine hebu tuyafanye ngazi za chini huku. Tunavyoletewa vitu vya kufanya, majukumu ya kuyafanyia kazi, tuyafanyie kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Mheshimiwa Rais tumwache atuongoze kwenye miradi mikubwa ambayo nchi yetu itaendelea kusikika na kupaa zaidi. Tunaelewana watumishi wenzangu?
Tuko tayari na tukuahidi kwamba tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba jukumu hili lililo mbele yetu linafuata maelekezo sahihi tutakayokuwa tumepatiwa hapa. Hatutakwenda kinyume cha hapo. Tukuahidi hivyo, na hatutaki kufika mahali tukaiweka wilaya yetu kwenye taa ya maeneo, kwenye sehemu ambayo ikawa kama ndio kigezo cha eneo ambalo halikufuata maelekezo ambayo yametolewa. Na kama ulichosema, hii ni awamu nyingine ya TASAF. Ilipita huko mwanzo na yale matatizo yaliyojitokeza kwenye awamu hizo yanatakiwa sasa rekebishwe. Kwa hiyo hatutakuwa tayari kurudia yale ambayo ni mapungufu yaliyoonekana wakati huo.
Kwa majina anaitwa Jairos Abraham John, ni afisa kilimo kata ya Samba na ni mshiriki katika mafunzo haya ya uwezeshaji katika ngazi ya halmashauri katika mradi wa uhakiki wa kaya masikini TASAF. Na tumepokea maelekezo kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mbozi na kutuasa namna ya kufuatilia ama uhakiki wa kaya masikini, kwa sababu kutokana na hotuba ya Mheshimiwa Rais alipokuwa anazindua awamu ya tatu ya mradi huu, maelekezo aliyatoa pale, na kwa masikitiko makubwa sana kwamba zipo kaya ambazo hazikustahili kuingia katika mradi huu, lakini ziliingizwa, na hiyo ilikuwa imeharibu hata taswira ya mradi wenyewe. Kusudi la mradi lilikuwa ni kuzinua zile kaya maskini, lakini kuna wengine wameingizwa humo ambao hawakustahili kuwepo huko, ambao ni kinyume na vile ambavyo maelekezo yalikuwa yametolewa. Kwa mafunzo haya ambayo tumeyapata leo, tuko tayari kwenda kutumia namna yoyote kuhakikisha kweli wanaokuwepo katika mradi huu ni watu ambao walikuwa wamekusudiwa, na kwa vigezo vyote ambavyo vimewekwa ndivyo ambavyo utakuwa ni msingi mkubwa wa utendaji kazi wetu. Lakini pia tutakuwa tayari hata kutumia namna yoyote kujiridhisha kwamba kweli mtu aliyemkuta kwenye kaya hiyo ni muhusika, kwa kuuliza kupitia kwanza majirani ambao wako pale wanamfahamu vipi, na kama ni kweli ni mkuu wa kaya hiyo ambayo imetajwa hapo.